Kupilimi kidunda kwa semusa kama ngogo ping'ande kasolo lilingamba. Neje lung'ulye, lung'ulye. Neje lung'ulye nene lung'ulye pendi mwana ndi mudodo lung'ulye. Neje lung'ulye, lung'ulye. Inyama kumujini sindemile leke mbuteko kalenga ngalilikile ndi. Neje lung'ulye, lung'ulye.
Mtumishi. Mtumishi.
Ah, mtumishi.
Vipi ndugu yangu?
Safi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, kwema?
Uzima upo?
Uzima upo.
Ah, kwa kweli.
Naona kumekucha.
Ndio naelekea kama kawaida yako.
Kama kawaida naelekea hivi. Lakini mtumishi, kuna jambo nilikuwa nataka nikuulize.
Ni jambo gani hilo mtumishi?
Hivi kweli mtumishi wewe wa kuwa katika hali ya ushirikina, eh? Unajihusisha kwenye mambo ya ushirikina mtumishi?
Yule ni babu yangu, nilikuwa namsaidia tu kuchuma dawa. Sasa mimi na uchawi wapi na wapi?
Na yule mzee, afu yule mzee kuna sehemu nilimuona anafanya vitu vya ajabu sana. Yule mzee mshirikina.
Nisikize mtumishi bwana. Ukitaka tukosane, endelea kuniita mimi mchawi. Nitakuja kufanya kitu kibaya ambacho utaamini katika maisha yako. Kwa hiyo tuheshimiane tafadhali.
Si.
Yule ni babu yangu tu, nilikuwa namsaidia kuchuma dawa basi. Sasa mimi hapo nahusika nini hapo?
Lakini yule mzee afai, ni mchawi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Umri wako wewe huo, eh? Kweli unajihusisha na mambo ya ushirikina. Alafu kumbuka hata maandiko yenyewe ya dini yanasema hivi kwamba mchawi na afe. Eh? Kijana, unataka ufe? Kweli unataka kufa?
Kwa mimi mchawi?
Sikiliza, ngoja nikwambie. Nikusomee mistari katika Biblia. Mathayo 16 mstari wa 26. Nao unasema hivi: kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kijana, ujanja sio kuwa mchawi. Ujanja sio kula starehe. Ujanja sio kuwa mtu wa kuwa mshirikina shirikina. Kijana, kwani nikwambie, eh? Yesu akirudi atakukuta katika hali gani? Alafu isitoshe unaweza ukafa katika, yani si nikwambieje, ni heri ukamjua Mungu na ukaachana na mambo ya kishirikina, eh? Kwa nini unakuwa mshirikina shirikina, eh? Ndugu yangu, nakuonea huruma sana, kwa maana ulimwengu wa sasa umeisha. Ulimwengu wa sasa umeisha. Usipojikomboa, ni heri ukaukomboa uhai wako kwa sasa. Yesu akirudi atakukuta katika hali gani?
Hivi kijana, unanitafuta nini? Ha? Unanitafutia nini? Nishakukataza mara ngapi kuhusiana na katika njia zangu? Ushapita njia zangu nyingi sana, ushaniharibia zaidi ya njia zangu zaidi ya 5. Kila nikifanya majukumu yangu yanakwenda tofauti tofauti, tunakutana na wewe. Ukija wewe unakuja kuniharibia. Eh? Unanitafuta nini? Nataka uniambie unanitafuta nini?
Lakini babu,
Hey! Babu yako mimi? Eh? Nimemzaa babako? Eh? Nimemzaa babako? Wewe mtu gani usisikia wewe? Mbona uko mpumbavu sana wewe? Eh? Mtoto toka.
Mtumishi.
Sawa basi mtumishi, toka bwana.
Mtumishi basi.
Toka wewe. Kama rafiki yako wenyewe ndio yule, nakupa siku hizi mbili. Sitaki nikuone naye katika mboni ya macho yako, wala hapa nyumbani kwangu asikanyage. Eh? Eti nipenda kukupa ubili ubili na kwa buli buli nini? Ubili nini? Alafu anakuambia kimchawi, wewe mchawi wewe. Eh, umemloga nani?
Na mimi ndo nashangaa mtumishi ananiambia mimi mchawi.
Ah.
Na anasema ashakushuhudia sehemu si ukiwa unaloga wewe. Sasa
mimi nimesiwa. Sasa nyumbani.
Mtumishi, mbona pita yai hata usalimii? Ubize sana au?
Ah.
Shade.
Vipi ndugu yangu?
Shade cutting.
Ya.
Bwana, samani bwana kwa kweli maana nilikuwa nawahi ibadani. Nisamee bwana ndugu yangu.
Yaani naona saa hizi yani unakuwa na mambo mengi, yani uangalia hata watu, yani we kazi tu na kuhubiri, kazi tu Biblia, yani kwenda kanisani, kurudi nyumbani, kanisani, nyumbani. Tatizo ni nini mtumishi? Uoni hata watu, ukianguka nani anakuokota?
Hilo ni kweli unalolisema, lakini sasa sema nilikotoka huku. Mungu Bwana awasamee wanadamu, maana wanavyoviongea hawajui, hawajui walisemalo, hawajui. Mtumishi, naomba bwana niwahi ibadani bwana.
Fanya kazi, angalia watu. Mambo ya ibada yana muda wake na mambo ya duniani yana muda wake. Kuna muda mwingine kuna mambo ya duniani inabidi ufanye, uachane na mambo ya kanisani. Sio kila muda tu unaenda kanisani, mara kwaya, mara kuhubiri watu, mara kuombea watu. Fanya kazi, angalia mpaka unapita utuoni. Vipi mtumishi? Badilika bana.
Sawa, Shade. Mungu kwanza, alafu mambo mengine yatafuata. Unajua kila jambo na wakati wake. Ya, hivyo tukomboe kwanza ulimwengu tulionao, tukomboe kwanza, maana hatujui tunakoenda, hatujui siku wala saa. Yesu akirudi atatukuta katika hali gani? Eh? Shade. Sasa ngoja niwahi ibadani. Karibu na ibadani.
Shauri yako, si napiga hela huku, naingia mchongoni hapo.
Karibu ibadani bwana.
Asante.